Huku ngoja ngoja ya majina ya watakaohudumu katika nyadhifa za wizara 18 katika serikali ya Uhuru Kenyatta ikizidi, inaibuka kwamba huenda ikachukua muda zaidi kwa uteuzi wa makatibu wa kudumu katika wizara hiyo, baada ya kuongeza muda wa Wakenya kutuma barua za maombi kuhudumu katika nyadhifa hizo mara mbili. Tume ya kuwaajiri wafanyikazi wa umma ndio imeanza kazi ya kukagua barua hizo, kuibuka na majina ya watu 122 ambao watahojiwa kabla ya kuibuka na majina 66 kati ya hao yatakayowasilishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta kuwateua kuhudumu katika wizara mbalimbali.
The president cannot take names from any other list except the one given by the Public Service Commission.
Kulingana na mwenyekiti wa tume hiyo Margaret Kobia, baada ya kuongeza muda wa kuomba kazi hizo ambao makata yake ilikuwa Jumatano wiki jana, watu 800 zaidi walituma maombi yao kufikisha idadi hiyo hadi watu yamkini 2200. Hata hivyo, ukaguzi bado unaendelea, ikiripotiwa kwamba baadhi yao wametuma maombi mara mbili. Kulingana na mpangilio wa serikali, wizara mbalimbali zitakuwa na zaidi ya katibu mmoja kusimamia idara mbalimbali ndani ya wizara hiyo. Kwa mfano, Wizara ya Elimu itakuwa na idara mbili, moja ya elimu na nyingine ya sayansi na teknolojia. Ile ya uchukuzi na miundo misingi itakuwa na idara mbili vilevile, ya uchukuzi na miundo misingi, kumaanisha kwamba wizara hizi zitakuwa na makatibu wawili wa kudumu kila moja. Wizara ya Kilimo itakuwa na makatibu watatu kusimamia idara ya mifugo, kilimo na uvuvi. Tume ya kuwaajiri wafanyikazi wa umma ilikuwa imepanga kutoa majina 66 kwa rais kulingana na wizara 22 ambazo zimetengwa na katiba, kila wizara ikiwa na majina matatu ambayo rais anaweza kuchagua. Rais ana uhuru wa kuteua katibu mkuu katika wizara yoyote ile.
In every department, we hope we can shortlist 3 people, and it is up to the president to nominate from that list.
Baada ya awamu ya kwanza ya mchujo, majina ya watu 122 watakaopita yatawekwa kwenye gazeti rasmi la serikali na notisi ya siku 7 kabla ya mahojiano. Baadaye, majina 66 yatawasilishwa kwa Rais Uhuru Kenyatta ambaye vilevile atalazimika kuchagua watakaohudumu na kuwasilisha bungeni kwa ukaguzi kabla ya uteuzi rasmi. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.